Moving forward, despite health workers being an important link in ensuring the safety of the health of Kenyans, many of them suffer from problems related to mental health while lacking special places to get counseling services or even therapy. Have a look.
Kwa upande mmoja mimi ni afisa wa matibabu, lakini kwa upande mwingine mimi ni mzazi, upande mwingine mimi pia ni mgonjwa, ninaweza kuwa niko na kansa. Ni nani ninaongea na yeye? Kwa hivyo utendakazi wangu utalingana na hali yangu.
We assume daktari wana madawa, we assume daktari ni wasomi, but they're human beings, they go through issues. Unakuta kama cancer patients, you work with people, unaona tu huyu anaendelea atakufa, huyu amefika stage ya mwisho. We are affected in a way. Kama ni watoto wadogo, unaona ni umri ya watoto wako, so unaona the pain they are going through. Unaamka asubuhi unaambia we've lost four patients, we've lost five patients, na wengine hawakuonyesha signs za kukufa. So as a human being inaku affect.
Tunataka kwanza tuweze kushughulikia hawa wahudumu wa afya, kisha tukishashughulikia hawa wahudumu wa afya wataweza kupeana hiyo huduma kwa jamii, manake sasa watakuwa wamepewa ile elimu, wameweza kupewa kama ni matibabu, wameweza kupata matibabu.
If we get a healthy workforce, then we will take the same health to our communities. But when we have a mentally sick workforce, then we don't expect to save our communities in any way.